Kelele za kuna kulia alafu kuna furaha.
Furaha.
Endelea hasa.
Nitaendelea
Hata ikawa bado.
mstari wa 13. Hata watu wasiweze kupambanua kelele za furaha na kelele za vilio vya watu, maana watu walipiga kelele kwa sauti kuu, na kelele zao zikasikilikana mbali sana.
Okay, kuna mkanganyiko ulitokea. Sawa. Hekalu lililobomolewa lilikuwa limejengwa upya, na watu wanalifurahia ile hekalu kwa sababu limejengwa upya. Sasa kulikuwa kuna makundi mawili. Kuna wale makuhani wale wa zamani zamani, wazee sasa wale wanalicheki lile hekalu, wanasema Mungu wangu, yaani hata alifanana na lile la kwanza, alifikii uzuri hata robo. Yaani unaona haya aliketa robo. Kwa hiyo wanaanza wanafanya nini? Wanalia. Sasa wakaja vijana kama mimi wale sasa wa .com wale kama mimi. Waliona ile hekalu. Ah, hii ndio kitu tunapenda Mungu atufanyie kila siku. Eh, bwana, cheki hekalu lilikuwa zuri. Haleluya! Wanashangilia. Sasa kukawa kuna mkanganyiko. Wazee wanalia kwa sababu wanaona utukufu wa nani haufikia hata robo ya hekalu la kwanza. Alafu vijana kama mimi ndio huyu ndio Mungu tunayekuwa tunamgoja. Huyu ndio Mungu tulikuwa tunamsubiri. Watu walikuwa wanashindwa kupambana. Hizi ni kelele za furaha, kelele za unajua tatizo. Wazee walikuwa na historia. Wanalifahamu hekalu la kwanza lilivyo. Ndio maana walikuwa wanasikitika, wanalia. Alafu vijana hawana nini? Hawana historia. Unaona? Kwa ndio hicho kinachofanya kanisa la leo watu wasiwe na shauku ya kuwasha moto. Kwa sababu hawana historia. Laiti wangekuwa wana historia jinsi hao baba zetu wa imani ambao tumepokea wokovu kutoka kwao, walipofanya hii kazi usiku na mchana, wakasema hapatakuwepo na mtu atakayeweza kusimama mbele yetu siku za maisha yetu, tutamtangaza Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yetu. Wale wazee wale walifanya matendo makubwa na ajabu sana.
Amen.
Historia. Siku moja nilikuwa naongea na mama mmoja, ana binti yake. Yule binti Mungu amempa mzigo sana wa kuombea watumishi. Anaweza akawa na akachukua watumishi watano, lakini akawa na uwezo kila mmoja akamwombea masaa mawili. Watumishi watano, kila mmoja anaweza kumwombea masaa. Sasa siku moja nimekaa na mama nikamwambia, mama, kwa kweli Mungu amekubariki huyu mtoto. Jinsi anavyotegemea sana watumishi na kiwango chake cha maombi jinsi kilivyo kikubwa. Akaniambia, we hapo amepoa mwanangu. Anasema huyu zamani alikuwa anaweza kujifungia masaa 12 anaomba tu, anaombea watu. Anasema ilifika form 2 ndio akaanguka akapata mimba ya huyo mtoto, ndio pale kiwango kikaanza kufanya nini? Kushuka. Mimi namsikia yuko viwango vya juu. Mama anasema viwango vyake vifanya nini? Mama mtu ana historia, mimi sina historia. No. Ndio maana anasema ya kwamba Paulo alimwambia Timotheo, hata nitakapokuja ufanye bidii katika kusoma, kuonya na kufundisha. Hebu unasoma katika Biblia, soma Biblia mara kwa mara, historia za watu wa Mungu waliofanya matendo makubwa na ya ajabu. Kwa kupitia ile historia ndio utasisimka kufanya matendo makubwa na ya ajabu.
Amen.
Inawezekana unapita katika magumu, ndio, lakini utakumbuka yuko mtu alikuwa anaitwa Ayubu. Alipita katika magumu, alipita katika magumu, lakini katikati ya magumu akasema, najua neno moja, mtetezi wangu yu hai, hatimaye atasimama juu ya nchi.
Yes.
Ukishajua hiyo historia utasema huu ugumu ni kitu gani, huu ugumu ni kitu gani? Kwa sababu Yesu Kristo yu hai, hatimaye atasimama, na kuna siku ugumu utaondoka.
Yes. Amen.
Utapata historia. Kuna shida kutokujua historia. Soma. Sasa yaani kusoma vitabu vifahamu. Soma Biblia mara kwa mara. Wale mashujaa wa imani historia zao watakuambukiza na wewe. Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Okay. Labda nikupe pointi ya tatu. Kumzoea Mungu kiasi cha kutopokea Kupitia watumishi wake. Kumzoea Mungu kiasi cha kutopokea kupitia watumishi wake. Kumzoea Mungu kiasi cha kutopokea kupitia watumishi wake. Kimbia moja kwa moja kwenye Yeremia. Yeremia 35 mstari wa kwanza hadi wa 6, nitaruka nitakwenda 12 hadi 19. Yeremia 35 mstari wa kwanza hadi wa 6, nitaruka nitakwenda mstari wa 12 hadi 19. Kumzoea Mungu kiasi cha kutopokea kupitia watumishi wake. Yeremia 35 1 hadi 6, nitaruka nitakwenda 12 hadi 19. Naweza kusoma sasa. Yeremia 35. Neno hili ndio lilimjia Yeremia siku za Yoakimu mwana wa Yosia mfalme wa Yuda kusema, enenda nyumbani kwa Warekabi ukanene nao, ukawalete nyumbani kwa Bwana katika chumba kimoja, ukawape divai wanywe. Basi nikamtwaa Yaazania mwana wa Yeremia mwana wa Habazinia na ndugu zake na wanawe wote na nyumba yote ya Warekabi, nikawaleta ndani ya nyumba ya Bwana, ndani ya chumba cha wana wa Hanani mwana wa Igdalia mtu wa Mungu, kilichokuwa karibu na chumba cha wakuu, nacho kilikuwa juu ya chumba cha Maaseya mwana wa Shalumu bawabu. Nikaweka mabakuli yaliyojaa divai na vikombe mbele ya wana wa nyumba ya Warekabi, nikawaambia, nyweni divai. Lakini wakasema, hebu sema, lakini wakasema,
Lakini wakasema,
hatutakunywa divai, kwa maana mwana wa Rekabu baba yetu alituamuru akisema, msinywe divai nyinyi wala wana wenu hata milele.
takunywa divai, kwa maana mwana wa Rekabu baba yetu alituamuru akisema, msinywe divai nyinyi wala watoto wenu hata milele.
Unaona kilichotokea? Yaani Mungu anataka kuwafundisha kitu wana wa Israeli. Nendeni kwa watoto wa Rekabi. Alafu mkienda kule mkawanyweshe nini? Divai. Nabii akaenda Yeremia. Sema, hebu njooni hapa. Wakaja. Akamwambia, chukueni divai mnywe. Sema, si hatuwezi kunywa divai. Sasa baba yake japokuwa hayupo ameshakufa, lakini alikataza msinywe nini? Baba yao, hebu sema baba yao. Sasa angalia Mungu alichosema mstari wa 12. Mstari wa 12. Mstari wa 12. Ndipo neno la Bwana likamjia Yeremia kusema, Bwana wa majeshi Mungu wa Israeli asema hivi, enenda ukawaambie wana wa Yuda na wenyeji wa Yerusalemu, je, hamtaki kupokea mafundisho myasikize maneno yangu? Asema Bwana. Maneno ya Yonadabu mwana wa Rekabu aliyowaamuru wanawe kwamba wasinywe divai yametimizwa, na hata leo hawanywi, maana waitii hiyo amri ya baba yao. Lakini mimi nimesema nanyi nikiamka mapema na kunena, bali nyinyi hamkunisikiliza mimi. Pia naliwapelekea watumishi wangu wote manabii kwenu nyinyi, nikiamka mapema na kuwapeleka nikisema, rudini sasa, kila mtu na iache njia yake mbaya, mkatengeneze matendo yenu, wala msiwafuate miungu mingine ili kuwatumikia. Nanyi mtakaa katika nchi niliyowapa ninyi na baba zenu. Lakini hamkutega masikio yenu wala hamkunisikiliza. Mungu atusaidie sana. Umeona watu waliomzoea Mungu, eh? Yaani watu ambao waliambiwa walihusiwa na baba yao msinywe nini? Baba wamemsikiliza. Lakini watoto wa Mungu ambao walikuwa maagizo ya Mungu, Mungu hakufanya nini? Hakusikiliza. Watoto wa Rekabi hawakumzoea au hawakuzoea maneno ya baba yao. Lakini watoto wa Mungu walimzoea nani? Mungu atusaidie sana. Hata hicho ndio kinazima moto wa Mungu katika kanisa. Kwa sababu Mungu anatoa maagizo kupitia makuhani wake, watumishi wa kwake. Anawatuma waseme na watu. Lakini watu hawataki kufanya nini? Kusikia. Baba mmoja wakati anaokoka, mimi nilikuwepo. Yaani alikuja na vitu vingi ambavyo alikuwa ndo amepewa masharti ya kwenda duka lake kwa mganga. Yaani nikasema hata ningeona mpenda shetani hivi siwezi. Kuna dawa ya kuchoma asubuhi, kuna dawa ya kuchoma mchana, kuna dawa ya kuchoma jioni. Yaani kuna vitu vingi vingi vingi.
Kuna siku wiki nzima anaambiwa akae mahali fulani asitoke. Sasa anaambiwa jitahidi wiki nzima ushinde kanisani tuombe. Siku ya kwanza aliweza, siku ya pili ilimshinda, siku ya pili ndio hakuweza. Mungu atusaidie sana. Tuko kwa Mungu. Bado hujakutana na watu ambao kabla ya kuokoka walikuwa wanaenda kwa waganga wa kienyeji. Ana sadaka ya kila mwezi, ana sadaka ya kila mwaka. Lakini huyo akiokoka anaingia kanisani anaanza kukosoa mambo ya sadaka. Mungu atusaidie sana. Hiyo ndio inaitwa kumzoea. Mganga alikuwa akisema linatekelezwa. Kuhani wa Mungu akisema alifanya nini?
Tekeleza.
Si unaona kwa tunahusika? Okay. Hiyo imeeleweka. Ni kama mtume najua kitu kikiingia nafahamu. Jina la Bwana libarikiwe. Okay. Namba 4. Kubadili utukufu halisi wa Mungu kwa utukufu bandia. Hicho kitu kinazima moto sana. Andika kubadili utukufu halisi wa Mungu kwa utukufu bandia. Kubadili utukufu halisi wa Mungu na utukufu bandia. Nakusudia kubadili utukufu halisi wa Mungu na utukufu bandia. Okay. Unajua duniani karibuni kila kitu, tunazungumzia devices kwa hivi vitu. Karibuni kila kitu kina halisi alafu kina bandia, sawa? Kuna original alafu kuna fake. Sasa msiogope, sitatoa mfano wa simu kama jana ile ya kifurushi. Hapana. Hayo tulimaliza jana. Basi tuseme wewe si njema, alafu tunaambia hizo original hii fake, hapana, hayo hayapo. Ila tunasema kwamba kuna original alafu kuna fake. Hiyo ipo. Sasa kanisa la leo wanapenda sana vitu fake, vitu original hawataki. Unaona? Ni rahisi sana kufurahia nguvu za Mungu zinapotembea mahali hapo. Lakini sisi tukisema twende tukazitafute hizo nguvu za Mungu kwa njia ya kufunga na kuomba, watu hawataki. Mungu atusaidie sana. Tunataka vitu fake. Lakini imeandikwa, mtakeni Bwana na nguvu zake. Unapojichimbia unamtaka Bwana, unamtaka Bwana na nguvu zake, maana wewe unataka vitu original.
Amen. Amina.
Na niliwaambia ya kwamba Biblia inasema hivi, mambo ambayo Mungu ametuahidi sisi, mambo ambayo Mungu ameahidi wampendao, macho hayajawahi kuona, sikio halijawahi kusikia. Sasa viko wapi? Vimejificha katika ulimwengu wa roho. Inahitajika nguvu ya maombi ndani yako, unahitajika moto wa maombi ili uvibadili katika ulimwengu wa roho, uje uvipokee katika ulimwengu wa damu na nyama. Ndio maana jioni ya leo tunataka kuachilia moto wa Mungu ndani yako, maana kuna vitu vimesimama, lazima tuvichimbue. Kuna vitu vimepangwa katika ulimwengu wa roho, lazima tuvitoe kwa njia ya maombi, tuweze kuja kwako.
Amen.
Upokee vitu original. Mimi nakumbuka wakati sijaokoka, mimi kitu ambacho kikubwa sana kilinikamata duniani ni muziki. Wanapenda sana muziki wa kidunia. Sasa tulikuwa tumekaa kwenye gari hivi, labda kwenye public transport basi, ni ukipiga muziki wa dunia, wala niangalia kwa kujibia hivi, ananitega, nitatikisa kichwa, nitatikisa kichwa. Sasa sikiliza. Zamani mimi nilikuwa napenda muziki. Zamani nilikuwa sijaokoka, ukipita kwenye mkutano wa Injili wa watu waliookoka, yaani waimbaji wa zile kwaya hawajaimba chochote bado, unasikia zile gitaa zinapigwa, unaona kama kuna kitu fulani kinakuvuta hivi, unaona kama uwepo fulani unakuvuta hivi, si unaelewa? Yaani hawajaimba, zile gitaa zinafanya nini? Kwa sababu alikuwa na kitu hichi. Jina la Bwana libarikiwe. Sasa leo muziki bado unachanganywa na kompyuta. Mungu ametoa maarifa kwa viungo kibao, lakini kitu bado hakivutii. Mungu atusaidie sana.
Shahidi, mbona ukiimba muziki wa dunia unajikaza tu, lakini unahisi kama hata kama kinywa cha sisi. Siku moja mke wangu akanikuta naimba jamani, Morogoro Morogoro, wewe. Nikamwambia Morogoro lazima iokolewe mke wangu. Yaani sasa shukrani Mungu tulikuwa Morogoro ndio nikaweza kupangua hiyo. Kitu gani nazungumza? Uko moto wa Mungu ambao ukikalia hata uimbaji wako hautakuwa wa kawaida kwa sababu ni vitu original kutoka kwa Mungu. Lakini vinginevyo tutajidanganya. Sema hiyo nimesikia dunia lakini itaingia pale kanisani. Itaingia kwa sababu hatuna vitu original. Mungu atusaidie sana. Moto wa Mungu leo utakupatia vitu original. Tumebadili. Yaani tumebadili utukufu wa Mungu kwa utukufu bandia. Mungu atusaidie sana. Zile kwaya kama kina Uliamkulu. Mpaka leo inapigwa, yaani unajisikia kwamba hapa Mungu anatukuzwa. Unaelewa? Lakini miaka 80 huko. Mbona ibada sasa msisimui yena mtumishi kwa Bwana? Mungu atusaidie sana. Tumebadili. Tunahitaji kurudi kwenye original.
Amen.
Ndio maana ndio sababu ya tunataka kuachilia moto wa Mungu ndani yako.
Amen.
Tufukue kila kilichokufa, iwe karama, iwe vipawa, iwe nguvu ya Mungu, inafufuliwa leo katika jina la Yesu.
Amen.
Na nashukuru kuna makuhani wengi kweli. Ndio namaliza tuingie kwenye kazi. Andiko lako Wafalme wa Kwanza. Wafalme wa Kwanza. Wafalme wa Kwanza sura ya 14. Wafalme wa Kwanza sura ya 14 mstari wa 25 hadi 28. Wafalme wa Kwanza nimesema sura ya 14 mstari wa 25 hadi 28. Kubadili utukufu halisi wa Mungu kwa utukufu bandia. Tayari? Haya, sikiliza. Soma.
Ikawa mwaka wa 5 wa mfalme Rehoboamu, akapanda Shishaki mfalme wa Misri juu ya Yerusalemu. Akazichukua hazina za nyumba ya Bwana na hazina za nyumba ya mfalme, akazichukua zote.
Sawa.
Akazichukua pia ngao zote za madhabahu alizozifanya Sulemani.
Hebu sema akazichukua ngao zote za dhahabu alizofanya Sulemani.
Akazichukua pia ngao zote za dhahabu alizozifanya Sulemani.
Endelea.
Mfalme Rehoboamu akafanya ngao za shaba mahali pake.
Akafanya ngao za shaba mahali pake.
Akawakabidhi wakuu wa walinzi waliongoja mlangoni pa nyumba ya mfalme. Ikawa kila wakati mfalme alipoingia nyumbani mwa Bwana, hao walinzi walizichukua wakazirudisha tena katika chumba cha walinzi.
Angalia Shishaki alimwambia nyumba ya Bwana. Kamwambia katika nyumba ya Bwana pale hekaluni, alafu akachukua ile mangao ya dhahabu akafanya nini? Akaondoka. Ambayo Sulemani aliyafanya yani kwa dhahabu nyingi, alikuwa ya thamani. Kisha nani mfalme unajua alichofanya? Mfalme akasema hata hujanikomoa. Akaenda akachukua ngao za shaba akaziweka pale zilipokuwa ngao za nini? Za dhahabu. Alafu wakati akiingia wale wanachukua wanasimamisha, anaona fahari kabisa. Yeye kachukua dhahabu pote na pale. Weka ngao si ngao tu. Ngao ni ngao. Sasa basi anafurahia. Lakini dhahabu na shaba ni sawa. Unaona? Ndio tukifanya alichofanya huyo mfalme. Mungu atusaidie sana. Yaani tunalizika na vitu vya kawaida. Mungu atusaidie sana. Hatutaki mambo makuu. Hatutaki mambo makuu. Nguvu ya Mungu kidogo tu ya kusaidia kwa vile mbinguni inatosha. Mungu atusaidie sana. Yaani alizika na vitu vidogo. Anafahamu rafiki yangu Mlema. Mlema tulikuwa naye chuo. Anaenda katika anaenda mengi wewe ni mtumishi mzuri sana. Tatizo lako unapenda makuu. Yaani mara uniamshe saa 10 kuomba. Mara Mara useme sisi twende mlimani, mara useme sisi tusome Biblia. Yaani shida yangu mwenzako, yaani Kristo wangu mimi nataka kuingia mbinguni tu basi. Anasema tena ikiwezekana ndio leo mwisho nafunga mlango. Hataki nini? Makuu. Sasa ndio hiyo. Yaani kuna Wakristo ambao hawataki makuu, ndio maana hawachochei moto. Sio lazima tuone miujiza kadhaa, sio lazima tuone ishara, lazima tuone maajabu. Sasa tunabadili utukufu halisi wa Mungu kwa utukufu. Lakini tukichochea moto, tutarudisha zile ngao za dhahabu.
Amen.
Kanisa litaanza kuona vitu.
Yes.
Tulikuwa tunajadiliana na mtumishi. Anasema unapoingia katika mji, ukasimama kama mwombaji, ukaombea mji. Mji ukifunguka, unashangaa fursa wanazichukua nani? Wapagani. Lakini aliyeombea ni mtu wa Mungu. Unaona? Yaani tunabadilishiwa. Mungu atusaidie sana. Kwa sababu kuna aina ya Wakristo ambao hawataki mambo makuu. Hawana shauku ya kuchochea moto. Mungu atusaidie sana. Lakini saa ipo na saa inakuja na saa imefika. Tunakwenda kuamsha. Tunakwenda kuamsha kila fikra ya Mkristo ipate kuamka. Tunakwenda kuamsha kila nia ya Mkristo ipate kuamka. Nasema kama si wewe ni mtoto wako, lakini iko nguvu ya umiliki na kutawala ambayo kwako ambayo tunauwasha jioni ya leo. Tunakwenda kuachilia hiyo nguvu. Nasema utamiliki, utatawala. Kama ni fedha utashika pesa. Kama ni biashara utafanya biashara. Kama ni kampuni utamiliki kampuni. Kama ni huduma utakuwa na huduma kubwa. Nasema upo moto wa Mungu. Tunarudisha ngao za dhahabu. Tunarudisha ngao za dhahabu. Lazima dhahabu irudi kwako katika jina la Yesu. Yes. Hakuna pa kutoa taifa dhahabu tunaweka shaba. Mungu atusaidie sana. Jambo la mwisho. Jambo la mwisho. Kukosekana kwa watoto wa kiroho. Kukosekana kwa watoto wa kiroho. Kukosekana kwa watoto wa kiroho wenye shauku ya kubeba roho za baba zao. Kukosekana kwa watoto wa kiroho wa kubeba roho za baba zao. Kukosekana kwa watoto wa kiroho wenye shauku ya kubeba roho za baba zao za kuutunza moto. Sentensi ndefu kidogo. Kukosekana kwa watoto wa kiroho wenye shauku ya kubeba roho za baba zao za kuutunza moto na kufanya kama baba zao walivyofanya. Na kufanya kama baba zao walivyofanya. Okay. Maendeleo niliwaambia. Hivi unajua kwamba maendeleo ni kwenda mbali zaidi ya kufanya baba yako. Baba alikaa kibanda cha nyasi. Wewe umejenga nyumba ya bati. Hapo maendeleo. Sawa? Kwa jambo la kwanza lazima uwe na shauku ya kufanya kama baba alivyo. Haiwezekani baba yako anafanya mambo makubwa. Unasema hayo ni ya baba na Mungu wake. Ndio maana Mungu alimweka kuwa baba yako ili upate kielelezo. Unaelewa? Tumekuwa na kanisa ambalo halina watoto wenye kuwaiga baba zao wa kiroho. Lakini baba wa kiroho akifanya mambo makubwa na wewe useme hapana, huyu ni baba yangu, nina DNA zake na mimi lazima nifanye mambo makubwa. Sasa baba yako ana moto. Wewe unaboa. Huyu ni baba yako kweli? Tuna watoto ambao hawana shauku. Sikiliza. Nyakati za Biblia watu walikuwa wanatenda mambo sawa sana baba zao wanavyofanya. Petro alikuwa ni kijana mwoga. Yule aliyemsababisha mkane Yesu alikuwa ni binti. Yaani binti tu wewe bwana wewe. Unapinga kule tu lakini hata usemi wako unakutambulisha. Anasema wewe. Mimi si msemi. Lakini alikuwa ni nani? Lakini siku ya Pentecost Kuna shauku ilimwingia Petro, ikasema nitafanya kama Yesu alivyofanya na zaidi ya Yesu alivyofanya. Ndio maana Petro na Yohana walikuwa ni watu ambao hawana elimu, lakini Biblia inasema watu walipoona ujasiri wa Petro na Yohana wakasema bila shaka Mungu yuko pamoja nao.
Yes.
Ninakwambia Mungu hajafanya makosa kukuunganisha na mababa wa kiroho. Kama wanatoa mapepo utatoa mapepo. Kama wanafanya huduma kubwa utafanya huduma kubwa. Kama wana imani kubwa utafanya imani kubwa.
Yes.
Lazima ufanye kama baba yako alivyofanya.
Amen.
Oh, nakumbuka Paulo anamwambia Timotheo, naikumbuka imani yako mwanangu isiyo na unafiki, ambayo ilikaa kwa bibi yako Loisi, ikaja kwa mama yako Eunike, nami nasadiki pia unayo.
Yes.
Na kwa sababu hiyo nakukumbusha, chochea karama iliyoko ndani yako kwa kuwekewa mikono yangu.
Amen.
Alimtaka Timotheo afanye mambo ambayo Paulo baba yake wa kiroho aliyafanya. Nasema unakwenda kufanya mambo makubwa, unakwenda kufanya mambo makubwa kwa sababu una mababa wa kiroho ambao wanafanya mambo makubwa.
Amen. Woo!
Sasa utamani kufanya kama baba ambao watakufanya. Mungu atusaidie sana. Sasa leo baba zetu ndio wanawasha moto. Watoto wana kitu. So, nataka kuonyesha. Angalia Petro na Yesu. Wewe nenda Petro na Yesu hapo. Nenda Marko 5:35 hadi 42. Alafu mwingine aende Matendo 9:36 hadi 42. Petro na Yesu. Marko 5:35 hadi 42.
Nitasoma.
Subiri wafike, subiri wafike, subiri wafike. Wasema tuwauzie mbuzi kwenye gunia. Waone wenye waso. Marko 5:35 hadi 42. Sasa wanaweza kusoma.
Hata alipokuwa katika kunena, wakaja watu kutoka kwa yule mkuu wa sinagogi wakisema, binti yako amekwisha kufa, kwani kuzidi kumsumbua mwalimu? Lakini Yesu aliposikia lile neno likinenwa, akamwambia mkuu wa sinagogi, usiogope, amini tu. Wala hakumruhusu mtu afuatane naye, ila Petro na Yakobo na Yohana nduguye Yakobo. Wakafika nyumbani kwa yule mkuu wa sinagogi, akaona ghasia na watu wakilia, wakifanya maombolezo makuu. Alipokwisha kuingia akawaambia, mbona mnafanya ghasia na kulia? Kijana hakufa bali amelala tu. Wakamcheka sana. Naye alipokwisha kuwatoa nje wote, akamtoa babaye yule.
Hebu sema alipokwisha kuwatoa nje wote.
Alipokwisha kuwatoa nje wote.
Umeshika kichwa.
Amen.
Alipokwisha kuwatoa nje Endelea.
Wote. Akamtoa babaye yule kijana na mamaye na wale walio pamoja naye, akaingia ndani alimokuwamo yule kijana. Akamshika mkono kijana akamwambia, Talitha kumi.
Sawa.
Tafsiri yake, msichana na kuambia inuka.
Inuka.
Mara akasimama yule kijana akaenda, maana alikuwa amepata umri wa miaka 12. Mara wakamshangaa mshangao mkuu.
Sasa hapo Yesu alifua mtu akufufua mtu. Okay, achana naye. Achana naye. Twende Matendo, ile Matendo uliyosema sasa. Matendo 9:36 hadi 42. Huyo ni Yesu. Matendo 9:36.
Matendo 9:36 hadi 42.
Sawa.
Na mwanafunzi mmoja alikuwako Yafa, jina lake Tabitha, tafsiri yake Dorkasi, yaani paa.
Sawa.
Mwanamke huyo alikuwa amejaa matendo mema na sadaka alizozitoa.
Sawa.
Ikawa siku zile akaugua akafa.
Akafa.
Hata walipokwisha kumuosha wakamweka orofani. Na kwa kuwa mji wa Lida ulikuwa karibu na Yafa, nao wanafunzi wamesikia ya kwamba Petro yuko huko, wakatuma watu wawili kwake kumsihi na kusema, usikawie kuja kwetu.
Sawa.
Petro akaondoka akafuatana nao.
Sawa.
Alipofika wakampeleka juu orofani, wajane wote wakasimama karibu naye wakilia na kumwonyesha zile kanzu na nguo alizozishona Dorcas wakati ule alipokuwa pamoja nao. Petro akawatoa nje wote.
Hebu sema Petro akawatoa nje wote.
Petro akawatoa nje
Petro akawatoa nje wote.
Hebu weka kofi hapo.
wote.
Kule Yesu alifufua mtu, sawa?
Amen.
Hapa hapo Petro anaenda kumfufua. Sasa kufufua sio issue. Yesu alisema mtafufua. Lakini sasa kule Yesu anaenda kumfufua mtu, anawatoa watu wote. Hapa Petro anaenda kumfufua mtu, anawatoa watu wote. Petro Ameipata wapi?
Kwa Yesu.
Ameipata wapi?
Kwa Yesu.
Si ameipata kwa baba yake.
Amen.
Unaona? Maliza.
Akapiga magoti akaomba, kisha akaelekea yule maiti akanena, Tabitha, ondoka. Naye akafumbua macho yake, na alipomwona Petro akajiinua akaketi. Akampa mkono akamuinua, hata kisha kuwaita wale watakatifu na wajane, akamweka mbele yao hali yu hai. Ikajulikana katika mji mzima wa Yafa, watu wengi wakamwamini Bwana.
Unaona? Yaani ujasiri wa Petro kumfufua Dorcas alipata kwa baba yake Yesu.
Amen.
Sema aishi ndo baba alikuwa amefufua. Mtoto wa simba ni simba. Kama yeye simba wa kabila la Yuda na simba wa kabila la Yuda. Akasema aishi ndogo. Pale baba aliwatoa watu nje. Haya. Na hapa akawatoa watu wote. Akamfufua Dorcas. Mungu atusaidie sana. Nasema kama mtume. Alichotaka baba yako ndio utafanya.
Amina.
Kama utatembea katika kumtii baba yako wa kiroho, ukasimama pamoja naye, naye anapoagiza ukayatenda, iko neema itatoka kwa baba yako wa kiroho na itaingia kwako. Na hiyo neema itakapoingia kwako, hakika watakao kuona wewe mtoto, watakuwa wamemwona baba. Watasema huyu mtoto wa fulani, huyu mtoto wa mchungaji fulani, huyu mtoto wa mwalimu fulani, huyu mtoto wa mwinjilisti fulani, huyu mtoto wa nabii fulani, kwa sababu anafanya kama vile baba yake ambavyo anafanya.
Yeah. Yes. Yes.
Baba ana imani kubwa, na huyu mtoto ana imani kubwa. Baba anatenda miujiza, na huyu mtoto anatenda miujiza.
Yes.
Baba anaogopa na wachawi, na huyu mtoto wachawi wanamwogopa. Nasema tabia kama baba.
Amen. Yeah.
Baba, wanao watafanya kama wanavyofanya. Kama ukijenga kanisa kubwa, watoto wako wote wa kiroho watajenga kanisa kubwa. Lazima uwe na shida ya kufanya kama baba yako anavyo. Twende kwa Elia na Elisha. Elia na Elisha. Okay, andika. Elia alifufua mtoto. Andika. Elia alifufua. Na tutasoma. Elia alifufua mtoto. Wafalme wa Kwanza 17 17 hadi 24. Elia alifufua mtoto. Wafalme wa Kwanza 17 17 hadi 24. Elia alifufua mtoto. Wafalme wa Kwanza 17 17 hadi 24. Elia alifufua mtoto. Wafalme wa Kwanza 17 17 hadi 24. Naomba nisome.
Ikawa baada ya hayo, mwanawake yule mwanamke bibi wa nyumba ile akaugua, ugonjwa wake ukazidi hata akawa hana pumzi tena.
Sawa. Sawa.
Akamwambia Eliya, nina nini nawe, e mtu wa Mungu?
Anaambiwa Elia, na nini nawe wewe mtu wa Mungu? Anaambiwa ni nani hapo? Elia. Twende.
Je, umenijia ili dhambi yangu ikumbukwe ukamuue mwanangu?
Ukamue mwanangu, mtoto amekufa, anakumbukia nabii. Sawa.
Akamwambia, nipe mwanao.
Nipe mwanao.
Akamtoa katika kifua chake, akamchukua juu chumbani mle alimokaa mwenyewe,
Akamtoa katika kifua chake, akamchukua kule chumbani kwa mwenyewe, akamlaza kitandani pake,
akamlaza kitandani pake, akamwomba Bwana akanena, E Bwana Mungu wangu, je, umemtenda mabaya mjane huyu ninayekaa kwake hata kumfisha mwanawe?
akamwomba Bwana akanena, E Bwana Mungu wangu,
Akajinyosha juu ya mtoto mara tatu,
Akajinyosha juu ya mtoto mara tatu,
akamwomba Bwana akanena, E Bwana Mungu wangu, nakusihi roho ya mtoto huyu imrudie ndani yake tena.
akamwomba Bwana akanena, Roho ya mtoto huyu imrudie ndani yake tena.
Bwana akaisikia sauti ya Eliya, na roho ya mtoto ikamrudia akafufuka.
Hebu sema roho ya mtoto ikamrudia akafufuka.
Roho ya mtoto ikamrudia akafufuka.
Sasa ishu yangu sio huo muujiza wa kumfufua mtoto. Baba Elia amemfufua nani? Mtoto. Sasa tuone mtoto wa Elia sasa Elisha. Baba akiwa amemfufua mtoto. Elisha naye akamfufua mtoto. Wafalme wa Pili sura ya 4. Mstari wa 32 hadi 37.
Wafalme wa Pili sura ya 4
Weka pause kidogo afike. Unajua Biblia zenyewe siku hizi zinasomwa kwa kushtukiza. Wafalme wa Pili sura ya 4 mstari wa 32 hadi 37. Angalau sasa atakuwa amekaribia. Wafalme wa Pili sura ya 4 mstari wa 32 hadi 37. Wafalme wa Pili sura ya 4.
Tasoma. Basi Elisha alipofika nyumbani, tazama mtoto amekwisha kufa,
Elisha alipofika nyumbani, tazama mtoto amekwisha kufa, amelazwa kitandani pake.
amelazwa kitandani pake. Basi akaingia ndani, akajifungia mlango, yeye na yule mtoto wote wawili, akamwomba Bwana.
Akamwomba Bwana.
Akapanda juu ya kitanda, akajilaza juu ya mtoto.
Akapanda juu ya kitanda. Hebu sema akajilaza juu ya mtoto.
Akajilaza juu ya mtoto.
Unakumbuka babake alifanya nini? Alijinyosha na yule akajilaza juu ya malizia.
Juu ya mtoto. Akaweka kinywa chake juu ya kinywa chake, na macho yake juu ya macho yake, na mikono yake juu ya mikono yake, akajinyosha juu yake. Mwili wake yule mtoto ukaanza kupata moto. Kisha akarudi akatembea nyumbani huko na huko, mara moja akapanda akajinyosha juu yake, na yule mtoto akapiga chafya mara saba, na mtoto akafumbua macho yake.
Na hebu sema na mtoto akafungua macho yake. Baba Elia amemfufua mtoto. Mtoto Elisha amemfufua Sasa nataka nikuponye.
Mtoto.
Hao mababa wa kiroho hawa kuna vitu vya vingi sana Mungu amewekeza ndani yao. Jana niliwafundisha kuhusu kifurushi cha simu. Nilisema kwamba wewe kama simu yako hairuhusu kutumia MB zile zina expire. Lakini sio kwamba Voda hawakukupa, walikupa. Ila simu yako inaruhusu kupiga na kutuma message tu basi. Haina Facebook wala, lakini MB zipo. Sasa baba yako akiwa ndio hivyo hivyo. Ukiona safari ya mbinguni peke yake atakusaidia. Utaenda? Ukiona ana nguvu ya kukubariki ukamiliki fedha, atakusaidia. Utabarikiwa utamiliki nini? Ukiona ana nguvu ya uponyaji ukaiona hiyo, utakuwa na afya, utakuwa maskini. Mungu akusaidie sana. Inategemea na wewe umeamua kuchukua vyote au umebakisha. Si unanielewa?
Amen.
Lakini mimi napokuwa na babangu akiwa nataka nichukue vyote alivyo navyo ambavyo Mungu amempa.
Amen.
Na lazima utachukua vyote.
Yes.
Okay. Sasa nikupe ufunuo. Elia alifufua mtu.
Yes.
Elisha akafufua mtu. Sasa Elisha alipata bahati mbaya. Akapata mtoto ambaye sio mtii kwa babake wa kiroho, anaitwa Gehazi. Unanielewa? Niliwafundisha asubuhi umuhimu wa kumtii baba. Kwa hiyo kwa asubuhi niliwafundisha utii kwa baba ndio utakupokea vile vitu kutoka kwa Mungu. Nilikufundisha utii. Sasa Elisha ana upako. Tena amechukua upako maradufu kutoka kwa nani? Kwa Elia. Sasa waliweza kumwombea Naamani. Yule mtoto akakuwa mtii. Akaambia usichukue kitu chochote kutoka kwa huyo jemedari. Sasa baba naye anaenda za kuleta. Eti kizazi cha leo chukua. Yaani tumeliombea ni bosi ni tajiri alafu tusichukue chochote. Akamzunguka baba akaenda akapiga mzee sadaka ile. Unaelewa? Hajamtii baba. Sasa kwa sababu alikuwa mtoto sio mtii asiyefaa, hakuweza kulisi kile kilichokuwepo kwa nani? Ndio maana Waebrania 13:7 inasema hivi, watiini wenye kuwaongoza kwa sababu wanakesha kwa ajili ya roho. Kuna siri kwenye utii kwa babako.
Amen.
Sasa kilichotokea, unajua watu wanafikiri ni sifa kwamba Elisha alipokuwa amekufa kuna maiti iliangukia mifupa ya Elisha akiwa amekufa. Ile maiti kama nini?
Amka.
Ni kwa sababu upako wa Elisha haukurithishwa kwa mtu mwingine, alikufa nao. Ndio maana hata ile maiti ilipodondokea mifupa yake ikafufuka, kwa sababu ile mifupa ya maiti bado ilikuwa na nini? Hakuna mtu ambaye alikuwa ameurithi ule. Unanielewa?
Yes.
Kwa utakushangaa unakuwa na baba wa kiroho alafu hauchukui vitu vilivyomo ndani yake, maana anakufa. Mungu akusaidie sana.
Amen.
Na simama nikusaidie sasa hivi. Simama nikusaidie. Simama hivi. Naomba isogee nyuma. Hapo hapo ulipo kwanza. Nyosha mikono yako juu hapo hapo ulipo. Una kazi tafanyika hapa, chukua mikono yako. Sema, "Ee Bwana Yesu.
Ee Bwana Yesu.
Ee Bwana Yesu.
Ee Bwana Yesu.
Umelituma neno lako
Umelituma neno lako Ili kuniponya.
ili kuniponya. Bwana Yesu, Bwana Yesu,
Bwana Yesu, Bwana Yesu,
naomba neema yako kupitia Roho Mtakatifu,
naomba neema yako kuanzia Roho Mtakatifu, moto wa Mungu ulioko ndani yangu usizimike.
moto wa Mungu ulioko ndani yangu usizimike. Nipe neema, nipe nguvu ya kuchochea moto.
Nipe neema, nipe nguvu ya kuchochea moto.
Ee Bwana Yesu, ee Bwana Yesu, ninajiunganisha na ule moto wa madhabahu yako kwa jina la Yesu.
Ee Bwana Yesu, ee Bwana Yesu, ninajiunganisha na huo moto wa madhabahu yako kwa jina la Yesu.
Imeandikwa, wewe Mungu ni moto ulao.
Imeandikwa, wewe Mungu ni moto la, achilia huo moto sasa ndani yangu, ukanibariki kwenye maisha yangu, ukanikalie kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Achilia huo moto sasa ndani yangu, ukanikalie kwenye maisha yangu, ukanikalie kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Unifanye Bwana niwe madhabahu ya moto, niwe madhabahu ya moto.
Unifanye Bwana kila madhabahu ya moto, kila madhabahu ya moto, kuanzia nyuma, kuanzia moto, wakakutane na moto, kila nguvu za giza zikakutane na moto, maisha yangu yakawe ni moto.
Wachawi wakiniona wakakutane na moto, wakakutane na moto. Kila nguvu za giza zikakutane na moto. Maisha yangu yakawe ni moto. Ee Bwana, moto wa huduma ukawake ndani yangu, moto wa imani ukawake ndani yangu.
Ee Bwana, moto wa Mungu ukawake ndani yangu, moto wa imani ukawake ndani yangu.
Ee Yesu uliyekufa na kufufuka, fufua moto, fufua moto ndani yangu.
Ee Yesu uliokufa na kufufuka, fufua moto, fufua moto ndani yangu.
Okay. Bwana Yesu, Bwana Yesu, najiunganisha sasa na kila neema ambayo umeiweka kwa baba yangu wa kiroho, kwa jina la Yesu, iwe ni neema ya kutenda miujiza, najiunganisha nayo kwa jina la Yesu.
Bwana Yesu, Bwana Yesu, najiunganisha sasa na kila neema ambayo uliyoweka kwa baba yangu wa kiroho, kwa jina la Yesu, iwe ni neema ya kutenda miujiza, najiunganisha nayo kwa jina la Yesu.
Iwe ni neema ya baraka za fedha, najiunganisha nayo kwa jina la Yesu.
Iwe ni neema ya baraka za fedha, najiunganisha nayo kwa jina la Yesu.
Iwe ni neema ya mafanikio, najiunganisha nayo kwa jina la Yesu.
Iwe ni neema ya mafanikio, najiunganisha nayo kwa jina la Yesu.
Iwe ni neema ya kukua katika huduma, najiunganisha nayo kwa jina la Yesu.
Iwe ni neema ya kukua katika kiungo, najiunganisha nayo kwa jina la Yesu.
Najiunganisha na kila neema inayotoka kwa Mungu, iliyoko kwa baba yangu wa kiroho, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Najiunganisha na kila neema inayotoka kwa Mungu, iliyotoka kwa baba yangu ya kiroho, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Okay, naomba wimbo kuabudu, alafu pita hapa mbele. Nataka kuachilia moto ndani yako. Tunataka tukuombee, tunataka tukusaidie. Tunataka tukusaidie. Wewe ni mtumishi wa Mungu, wewe unapendwa na Mungu, haiwezekani. Baba zako akiwa wamepewa neema sana. Hizo fedha lazima uzishike tu ufanye kazi ya Mungu. Yaani huduma yako lazima ikue tu, lazima ikue, lazima ikue. Hiyo nguvu ya maombi lazima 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 ichochewe, lazima ichochewe. Hizo karama na vipawa lazima vifufuke, lazima vifufuke. Naomba hivyo kuabudu, pita hapa mbele jipange. Tuko makuhani hapa tutafanya kazi hiyo. Lazima tuamshe moto ndani yako. Lazima, lazima, lazima. Karabash. Ramasiki ya manda. Rako basakarabosh. Lakarabos mantarabos. Rasa tarabos akatasha. Labos. Hallelujah. Sogea, sogea katika. Hebu imba kumtukuza yule Bwana. Yeye ndio mtawala, yeye ndio aliyeweka huo moto. Rama siku ya manda. Rasa taka pasha kapa.
Kufufua karama na vipawa na kuachilia huo moto. Hatuna jinsi nyingine zaidi ya maombi. Nikikwambia omba, unaomba. Nitawaruhusu watumishi wa Mungu waweke mikono juu yako, lakini funika macho, funika macho tuombe, funika macho tuombe, funika macho tuombe. Sema, Ee Roho Mtakatifu, Ee Roho Mtakatifu, ruhusu sasa moto wako, moto wa madhabahu ya Mungu ukaingia ndani yangu, ukaingia ndani yangu na ukafufue karama na vipawa, na ukafufue kila kilichokufa.
Ee Roho Mtakatifu, Ee Roho Mtakatifu,
Ee Roho Mtakatifu, kwa moto wako milele, achilia nguvu ya Mungu ndani yangu, nguvu ya maombi, nguvu ya imani, nikatende mambo makubwa na ajabu. Moto wa Roho Mtakatifu, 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 shuka ndani yangu, shuka ndani yangu, shuka ndani yangu. Zungumza na Bwana, usiye kimya. Zungumza na Bwana, moto wa Mungu shuka ndani yangu. Zungumza na Bwana, zungumza na Bwana, zungumza na Bwana. Moto wa Roho Mtakatifu, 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 moto wa Roho Mtakatifu. Ee Roho Mtakatifu, achilia moto wako. Karama zikafufuke, vipawa vikafufuke, karama zikafufuke, vipawa vikafufuke, huduma zikafufuke na kukua. Rabosa, karabosa, mama, mama, ika, robosa, kabarosa, resa, kakapasha. Moto, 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 moto. Usikae chini, omba. Usikae chini, omba. Usikae chini, omba. Usikae chini, omba. Moto, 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 moto. Moto, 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 moto. Watumishi wa Mungu, weka mikono juu yao. Weka mikono juu yao. Waombee neema, waombee neema, waombee neema. Waombee moto huo. Waombee moto kwa hiyo. Raba shaka rosa kapa. Roso toko posha. Rabosa ka. Omba, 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 omba. Omba, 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 omba. Watumishi wa Mungu wanaweka mikono juu yao, lakini nimeruhusu kuomba. Nimeruhusu kuomba, nimeruhusu kuomba. Rabosa karabosa kapa. Rasa kaka pasha. Rabosa kaka moto, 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 moto. Ukaamshe kilichokufa. Ukaamshe kilichokufa. Moto, moto, moto. Nakufua, nakufua, nakufua. Rabosa karabosa. Rosa karabosa ka. Rabosa karaboso. Roso toroso koko. Moyo na kuunganisha na moto wa Mungu. Na kuunganisha na moto wa Mungu. Moto wa Roho Mtakatifu. Moto wa Roho Mtakatifu. Moto wa Roho Mtakatifu. Rasa takaposha kapori ya masa. Moto wa Roho Mtakatifu. Moto wa Roho Mtakatifu. Moto wa Roho Mtakatifu. Moto wa Roho Mtakatifu. Ukakukalie, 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 ukakukalie. Ramashaka rabosa kapa. Rabosa kapa. Bwana akafufue. Bwana akafufue. Bwana akafufue. Bwana akafufue. Bwana akafufue. Bwana akafufue. Rabosa karabokori ya masaka. Rasa karabosa kapa. Shaka rabosa kapa. Shaka rabosa kapa. Rabosa kapa. Rabosa karibokuta. Rabosa karibana karibosa. Moto wa Roho Mtakatifu. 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 Kaa kwenye uwepo wa Bwana. Kaa kwenye uwepo wa Bwana. Naomba wimbo kuabudu. Relax. Karabush. Wimbo ambao wote tutaimba. Dabori karabosa karabosa bata.
Ni